مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, uhadhirukum kama hadharana Allah subhanahu wa ta'ala ani shirki au ani al-ishrak billahi. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume sallallahu alayhi wasallam na maswahaba zake na pia wote wapitao katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba mpaka siku ya Kiyama. Watukufu wa Islamu, kubwa ambalo latakiwa kwa mwanadamu kujitahadhari au kutahadhari nalo ni al-ishraku fi ibadati llahi au al-ishraku billahi fi ibadatihi, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada yake. Watukufu wa Islamu, inna Allaha khalaqana liibadatihi, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa ajili ya kumwabudu yeye, kama yaqulu subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu ila kwa ajili ya kuniabudu. Waqala subhanahu wa ta'ala, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wama lidhalimina min ansar. Kwa hakika mwenye kumshirikisha Allah katika ibada yake, huyo Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia pepo. Kuharamishia kwa maana kuzuiliwa, kuwekewa vizuizi kutofikia au kutolipata jambo fulani. Ukiambiwa jambo fulani ni haramu, kwa maana limezuiliwa, halitakiwi kulifanya au kulisema kisheria. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahu man yushrik billahi faqad haramahu Allahu alayhi aljanna, kwa hakika mwenye kumshirikisha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia mtu huyo pepo, amemzuilia, hatoingia kamwe. Wa ma'awahu nar, mafikio yake ni moto, na wakishaingia hapo watu wa namna hiyo, wama lidhalimina min ansar, hao madhalimu hao hawana mwenye kuwanusuru, hakuna shifaa wala uombezi wa aina yoyote juu ya watu hao.
Kwa hiyo hili ni jambo la kutahadharishana sana sisi waja wa Allah, kama ambavyo Allah mwenyewe ametahadharisha nalo. Wakaja manabii wote, mitume wote, kila aliyekuja alikuwa akitahadharisha umati wake juu ya jambo hili, kwa sababu ni jambo ambalo mwanadamu akilifanya hapa duniani akawa ameghafilika, hakutubu kumwomba Allah amsamehe juu ya jambo hili, akafa nalo, akafa hajatubu, kutokana na kwamba sarafa nau'an min anwa'il ibadati lighairi llahi, alielekeza ibada miongoni mwa ibada za Allah subhanahu wa ta'ala akamfanyia mwingine. Huyu mtu wa namna hii, ikiwa hakumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, amsamehe juu ya kosa hili alilolifanya, basi akifa huyo mtu huyo, akifa na kosa hilo, hakuna kabisa kabisa hata nafasi Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiweka kwamba mtu huyo kuna uwezekano wa kuondoka katika adhabu. Hajaweka, kafunga milango kabisa ya mtu kama huyu kutoka katika adhabu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah subhanahu wa ta'ala hatosamehe kushirikishwa na chochote. Wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha'u, lakini anasamehe au atasamehe dhambi isiyokuwa hiyo kwa anayemtaka. Hili jambo ndugu zanguni la kuwaepusha watu na kumshirikisha Allah na kuwaamrisha watu kumwabudu Allah peke yake, ndiyo jambo ambalo limemaliza umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na manabii wengine. Akikaa Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 13 ya wahi, daiman alikuwa akiwakumbusha watu juu ya jambo hili na kuwatahadharisha mno na kuwahimiza kwamba ibada, utumishi, unyenyekevu, kujisalimisha kuwe ni kwa Allah peke yake, na yale aliyoamrisha yafanywe, usije ukathubutu ukayafanya kumfanyia mwingine au ukayafanya kwa ajili ya Allah na mwingine. Hili jambo tumetahadharishwa sana, kwa sababu akifa mtu na jambo hili, Allah subhanahu wa ta'ala kisha sema kwamba hatomsamehe. Lakini akifa na dhambi isiyokuwa hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yaghfiru ma duna dhalika liman yashau. Haina maana kwamba ujiachilie tu ufanye madhambi mengine kwa sababu Allah amesema anasamehe dhambi isiyokuwa shirki. La, si hivyo, sio sera ya muumini, bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayaghfiru ma duna dhalika liman yashau, atamsamehe mtu yoyote aliyekufa na madhambi yasiyokuwa ushirikina, atamsamehe anayemtaka. Mwenyewe anajua ni yupi ni muadhibu kwa muda fulani, kwa adhabu ya aina gani, na halafu ni yupi ni msamehe moja kwa moja asiingie katika adhabu. Kwa hiyo hakufai kujiaminisha, kujipa amani kwamba kwa vile mimi sikumshirikisha Allah basi sitaingia motoni. La, usijipe amani na moto wa Jahannam. La ya'manu makra Allah illa alqaumu dhalimun, yani hawajiaminishi, hawajipi amani mbele ya adhabu ya Allah isipokuwa watu madhalim. Almu'minu baina alkhawfi wattamaa, mu'min anatakiwa awe kati ya sehemu mbili, kati ya hofu ya adhabu ya Allah na ile matumaini ya kuingizwa katika rehema ya Allah. Atakiwa akae baina ya vitu viwili hivyo viwili, asije akajichukulia kwamba ana kadizukia nafsi au zukiati nafsi, nafsi yangu imeshatakaswa mimi, hapa nilipofikia mimi basi mimi bwana ni mcha Mungu. Yani mwanadamu anadiriki, pengine anajitumainisha, anasema Hapa nilipofikia mimi bwana, la khawfun alayya, sina hofu. Subhanallah, Umar ibn al-Khattab ana hofu, wewe huna. Sheikh Fauzani hafidhahullah anasema kuna mmoja katika wema aliyotangulia alisema, lau ningefahamu kwa yakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekubali amali yangu ndogo ndogo hata sawa na mdudu chungu, basi ningefurahi sana, ningefurahi sana. Lau ningejua tu kwamba amekubali hata ile ndogo mfano wa mdudu chungu, basi mimi ningefurahi sana. Mmoja katika wema alitangulia, Umar ibn Khattab anamuuliza Hudhaifa ibn al-Yaman akimwambia, hal samani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye mtume amenitaja mimi katika wale wanafiki? Kwa sababu huyu Hudhaifa bin al-Yaman alikuwa ni swahibu sir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ndio mtunza siri za mtume sallallahu alaihi wasallam, yale mambo ya ndani anayaandika yeye na kuyatunza. Kwa mfano, orodha ya watu wanafiki. Wanafiki ni watu waovu katika umma. Sasa hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawajui hata yeye mwenyewe, mpaka alipoteremshiwa habari kutoka kwa Allah, wahi kutoka kwa Allah kwamba fulani unamuona uko naye anaamini, anajifanya anaamini, huyu wanafanya ibada kadhaa na kadhaa, lakini huyo hayuko nawe, hayuko nawe. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, wako wengi ambao wanasema tumemwamini Allah na siku ya mwisho, lakini si wenye kuamini. Yukhadiuna Allaha walladhina amanu, yani wanajichanganya changanya tu kufanya khadaa na wale walioamini ili wamdanganye Allah pamoja na wale walioamini. Unaona eh? Lakini kiuhakika hawako pamoja nao, wana jambo lao hao, wanajitia tu hapo ili itokee hali fulani ya nyinyi kuwa na utulivu kwamba hawa ni wenzetu. Sasa hakuwajua watu wa namna hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alipoteremshiwa wahi, ndio wakawekwa katika orodha aliyoiweka Hudhaifa bin al-Yaman. Sasa Umar ibn al-Khattab alikuwa haswalii jeneza la Muislamu yoyote mpaka amuone Hudhaifa bin al-Yaman ameliswalia. Akimwona Hudhaifa akuliswalia, anajua huyu ni mnafiki, naye anajiepusha. Sasa yeye kwa hofu, almu'min baina alkhawfi wattamaa, mu'mini wa kweli ni yule ambaye ana hofu mno ya adhabu ya Allah, hana uhakika, yani hana uhakika hata 50%, halafu pia ana matumaini, matumaini ya kwamba, yani tamaa ya kwamba Allah atanisamehe mimi nina mapungufu kweli, lakini Allah kwa huruma zake atanisamehe, lakini hiyo pia isifike hata 50. Sasa huyu ni Umar ibn al-Khattab anakuwa katika hali hiyo mpaka anamuuliza Hudhaifa ibn al-Yaman kwamba je, mimi katika waliotajwa? Hudhaifa akamwambia la, si katika wewe, wala uzaki ba'daka ahadan, wala sitamueleza siri kama hiyo baada yako yoyote, sababu hii ni siri ya Allah na ya Mtume. Mimi niliogopa cheo chako, wewe ni mkubwa, umeniuliza swali niliogopa kukurudisha na kuambia ni wewe tu ndio mmekueleza, lakini sitomueleza mwingine. Hivi ndivyo tabia ya waumini, hawajitakasi nafsi zao. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayaghfiru ma duna dhalika liman yashau, atasamehe dhambi isiyokuwa hiyo kwa anayemtaka. Unajuaje kwamba wewe kama umeepushwa na shirki, alhamdulillah, lakini unajuaje wewe kwamba katika wale Allah aliyowataka kuwasamehe madhambi yasiyokuwa shirki? Na hakuna yoyote katika wanadamu ambaye hana madhambi, hata umkute amefunga ringi tano za kilemba, hata umkute analala usiku mchana msikitini, na ukimsikia mtu anajitakasa, huyo jahilun, anajitakasa kujizaki nafsi yake, huyo ni jahili, hajui. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tuzakku anfusakum, abadani mtu asije akajitakasa nafsi yake akasema ana kad addaitu huquqa Allah, mimi mmeshakamilisha bwana aliyoamrisha Allah.
Nimejitahidi bwana, mmefikia kiwango kikubwa katika yale Allah aliyoniamrisha. Mtu asije akajitakasa nafsi yake hata siku moja. Kwa hiyo ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala ametahadharisha sana kutokana na dhambi hii. Hebu kila mtu kila siku asome orodha ya maisha yake, ni wapi alimshirikisha Allah, ni wapi alilifanya lile ambalo lastahiki kufanyiwa Allah akamfanyia mwanadamu, hata kwa kuamini moyoni au kwa tamko la ulimi au kwa tendo, lile ambalo lastahiki afanyiwe mwanadamu, afanyiwe Allah, ni wapi ambapo alilielekeza kwa mmoja katika viumbe vya Allah, akae chini afanye tauba na kuwa na hirsu ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala daiman wa abadan, laila wa naharan, kumwomba kila siku na usiku na mchana kwamba Allahumma inni a'udhu bika an ushraka bika wa ana a'lam wa a'udhu bika lima la a'lam. E Allah, Mola wangu, nakuomba, najikinga kwako ya kwamba nisikushirikishe wewe na chochote, najikinga kwako kwa maana uniepushe na kukushirikisha na chochote, na ninakuomba msamaha kwa yale ambayo nimeyafanya siyajui. Kila siku mtu aombe hivyo ili aondoke hapa duniani hana dhambi ya shirki. Ukiondoka duniani huna dhambi ya shirki, labda kama umeondoka na hukukul adami, na haki za ndugu zako wanadamu wenzako. Kama umeondoka na haki zao mpaka zitimizwe, mpaka uzirudishe haki zao za aina zote. Kwa sababu gani, ndugu zanguni? Ukifa ikiwa hukuondoka na haki za wanadamu na hukufa na shirki, basi kuna uwezekano mkubwa wa wewe hata madhambi hayo yafutwe kabla ya kufufuliwa siku ya Kiyama. Ipo uwezekano mkubwa kulingana na dalili za kisheria. Dalili ya kwanza, kad yakunu tarakta ba'daka sadaqatan min sadaqati aljariya, pengine umeacha sadaka miongoni mwa sadakatu zenye kuendelea. Pengine ulibeba hata siku moja matofali 10 ukapeleka msikitini kwamba jamani, haya na mimi mchango wangu ndio huu. Pengine ulijitahidi ukaleta hata maji msikitini, jamani, nimekuunganishieni maji. Pengine ulijitahidi hata siku moja umeunganisha umeme. Pengine umejitahidi hata siku moja umeleta mabusati msikitini. Pengine umejitahidi ukaleta hata balbu za msikiti. Pengine umejitahidi ukaleta hata maiki ya msikiti, hata jukwaa kama hili ukayafanya. Au pengine umejitahidi ukajenga chumba kimoja cha madrasa, au umeacha wakfu wa aina yoyote duniani. Kama umejitahidi katika hayo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema, inna idha mata ibnu adam, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathi, anapokufa mwanadamu amali zake za kumletea thawabu na madhambi hukatika, isipokuwa kama ameacha vitu vitatu: sadaqatun jaria au sayiatun jaria. Hadithi imesema sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea kama hiyo tuliyoisema. Leo hii ni wachache Allah aliyowazindua, ni wachache Allah aliyowazindua. Kama mzazi amekufa hajaacha sadakatun jaria, mzazi wako wataka awe na sadakatun jaria, wewe leo hii unaweza kuifanya, waweza kuifanya, waweza kutoa wewe mwanae mtoto wake, waweza kutoa chochote katika mali zako, ukatengeneza chochote katika auqaf, katika hizi auqaf, yani vitu vyenye kuendelea, kama ni wakfu wa msikiti, kama umeleta mabusati au umeamua kupiga rangi msikiti huu, au umeamua kutengeneza chochote katika hizi nyumba za Allah, au hata daraja hapo chini tunapopita, au hata ukaleta bomba la maji kwamba hii ni kwa ajili ya baba yangu mzazi, hapo shamuokoa baba yako kama hakufa mshirikina. Hizo thawabu ni zake tu zinakwenda. Acheni habari ya kumbukumbu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Acheni mambo ya kumbukumbu, hii ni maslahi ya walio hai, ni maslahi ya walio hai. Tunawaambia sisi tunaochungulia vitabu, hata wakupelekeni kona hivi wajitetee, ni maslahi yao.
Mambo ya kumbukumbu kila mwaka unaorodhesha waliokufa karibu 50, kila hitima moja sijui shilingi 50,000, sijui shilingi 25,000. Yani unakubali kweli wewe mtu anaweza kusoma hitima nzima? Ya hitima maana yake kuanza Qur'ani kuisoma mwanzo mpaka mwisho, eti anasomewa mzazi wako. Ni nani huyo ambaye ni katika mashekhe, katika walimu aweza kukaa asome Qur'ani mwanzo mpaka mwisho akikwambia mmemsomea hitima moja? Sasa unampatia 50, hitima 50, kwamba bin marehemu zangu ni 50, mnaandika na orodha kabisa, mnawapelekea, wanakuambia basi tunawasomea hitima, hafu tunakuja kuhitimisha. Eti hitima maana yake ni kusoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho. Nani katika mashekhe? Mwaka mzima tu mtu anakaa mwaka mzima hajahitimisha Qur'ani, mwaka mzima ya kwake mwenyewe binafsi, atakaa chini amsomee mtu wako aliyokufa, eti kwa vile umempatia 100,000 kila hitima. Nani huyo ana nafasi hiyo? Kwanza yeye mwenyewe ni mhitaji wa hiyo Qur'ani. Sasa kukusanya orodha na kuwapelekea mashehe milioni sijui ngapi kwa ajili ya watu wako wale marehemu zako, halafu siku unawakusanya wanakuja kula chakula, ndio unaona umewaombea. Wewe ni jahil, wewe ni jahil, hukujua kumtendea haki baba yako wala mama yako, hukujua. Nani aliyekuambia njia hii ndio itamsaidia mama yako? Watu wanakula wanatukana, wengine wanakosoa chumvi hamna, sijui nini sijui nini, wengine wanalalamika. Halafu chakula cha siku moja tu mtu anakwenda chooni anakwisha, umegharamika. Hebu chukua pesa hiyo milioni, nenda kachukue matofali, peleka penye msikiti utakaojengwa au unaojengwa, useme hii ni wakfu wa baba yangu, utakuwa umemnusuru. Tena ukifa na wewe inakusaidia. Lakini habari ya kumbukumbu hiyo kitu mnapoteza muda, mnapoteza muda. Kwa hiyo acheni mambo kama hayo. Sasa sadakatu jaria, sadaka yenye kuendelea, ikiwa mtu kaiacha akifa na madhambi yasiyokuwa shirki, aweza kusamehewa madhambi yake yakaisha na akapandishwa daraja mpaka akawa mtu wa juu kwa ile sadaka aliyoiacha kabla hata ya siku ya Kiyama, kabla ya siku ya Kiyama. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kwa hakika Allah hasamehe dhambi ya kushirikishwa na chochote, anasamehe isiyokuwa hiyo kwa anayemtaka. Ukifa na shirki utakuwa umejifungia milango yote ya kheri yote. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zanguni, kila siku hasibu nafsaka, ikaa chini uihesabu nafsi yako. Bali linsanu ala nafsihi basira, si kila mtu anajijua. Juzi na juzi na juzi nilifanya nini mimi? Kila mtu anajijua, hata kama miaka 20 iliyopita wajua ulikwenda kumuua mtu, wajua ulikwenda kuroga pahali fulani, wajua ulikwenda kwa mganga ukapigiwa ramli, wajua ulipewa sijui vitu gani ukafukia nyumba. Kila mtu anajua, anajua. Kaa chini, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe kwa zile njia alizoziweka ambazo ni arkanu tauba. Muombe akusamehe. Ukifa hujafa na shirki, labda kama una hukukul adami, haki za watu, jitahidi uzirudishe kwa wenyewe. Kama huna uwezo wa kuzirudisha, kaa chini, muombe mwenyewe msamaha kwamba ndugu yangu, hali yangu imekuwa mbaya, mimi ni saa yote nitakufa kama ambavyo na wewe saa yote utakufa. Naomba unisamehe kitu fulani ndugu yangu, sina uwezo wa kurekebisha. Allah atakusamehe na wewe. Mnamwambia hivyo kabisa, mnamalizana. Kama ulimtukana mtu, nenda mwambie, bwana, ndugu yangu, nilikutukana, nilipatwa na hasira juu ya jambo fulani, nisamehe. E bwana, nilikusema vibaya pahali fulani, nikavunja heshima yako, nikakuchana chana, naomba tusameheane, mimi nikusamehe ninayoyajua au ulionitendea, na wewe nisamehe. Mkubaliane wawili, muyafute. Ukifa katika hali hiyo, hata kama umeacha sadakatu jaria, inaweza kuwa isifanye kazi mpaka haki za wenyewe zirudishwe. Kwa hiyo uhadhirukum kama hadharana Allah subhanahu wa ta'ala wa rusuluhu, na kutahadharisheni kama alivyotahadharisha Allah na mitume wake, ani ishraki fi ibadati llahi, kutokana na shirki katika ibada ya Allah. Hili jambo hebu kila mmoja awe na pupa ya kujiepusha nalo, na yale ambayo ameshafanya huko nyuma akae chini amuombe Mola wake msamaha, kwa sababu haya ni mambo hatari mno, ni hatari mno. Ukifa una hilo ushaangamia, ushaangamia ndugu yangu Muislamu.
Hata zitolewe wakfu huku duniani, hata kama umeacha sadakatun jaria, basi hakuna habari ya kusamehewa. Tumesema sadakatun jaria ni moja. Ya pili, au ilmu yuntafau bihi, au ilmu ambayo watu wanapata nafuu ya ibada zao kutokana na ilmu uliyoifundisha ya kumjua Mola wao na kujua akhera yao na kumjua mtume wao na kujua dini yao kwa ujumla. Halafu ilmu nyingine ambayo inawaletea nafuu ya kuifanya dini yao, inawaletea nafuu, ilmu yuntafau bihi, au waladun salih yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye anamwombea mzazi wake. Ndugu zanguni, wako wapi watoto wema katika watoto wetu? Wanapatikana wapi kwanza? Wanapatikana wapi? Wanapatikana huku. Waladun salih anapatikana huku katika nyumba hizi peke yake, sio sehemu nyingine. Anapatikana huku katika buyutullahi, anapatikana huku peke yake. Waladun salih, kiwanda cha kuwatengeneza watoto wema ni huku, ambao ndio rasilimali yako kubwa wewe ukifa. Jaza unavyojaza mali za dunia, lakini unaziacha wala hazikusaidii na chochote, na huenda zikakuangamiza, huenda zikakuangamiza. Kwa mfano, umeziacha duniani zikaendelea kutumika, zikaendelea kutumika katika mambo mabaya. Nani utamwachia mali yako umwamini kwamba huyu hataitumia vibaya? Nani? Ni nani utakayemwachia mali yako? Labda uzilete huku, lakini watoto wako huko leo hii wanavizia tu, mzee aondoke, nichukue gari fulani, nichukue nyumba fulani, nichukue shamba fulani, bana mimi sehemu fulani ndio yangu. Ndio kitu wanachovizia. Lakini hukuti mtu anafanya pupa akachukue ilmu baba yake aliyokuwa nayo, ila wachache mno. Sasa mali utakazoziacha huenda zikakuangamiza, mali utakazoziacha huenda zikakuangamiza. Na ndio maana siri iliyoko, mtu anapokata roho husema kwamba rabbi akhirni laula akhartani ila ajalin qaribi, Allah, naomba uniongezee muda mdogo tu, fa asaddaqa. Analilia hilo, ameona ameacha zote duniani, kaona kule anakokwenda hamna kitu. Alikuwa bakhili duniani, akiona mali hizi mali zangu bwana, innama utituhu ala ilmi, mezipata bwana, Allah anajua nani anastahiki kupewa hizi. Allah ana ilmu, anajua ni mimi ndiye nastahiki kupewa. Kwa hiyo mali zangu huku duniani. Akiitishwa michango ya kuendeleza dini anakuwa mgumu, hatoi hata kitu chochote kama msikitini au pahali popote, hasaidii mayatima wala hasaidii maskini wala nini. Yeye ameng'ang'ania mali yake tu, halafu anakufa anaiacha, anaanza kulia akionyeshwa kule anakokwenda, ungenirudisha kidogo Allah, nipe muda kidogo angalau nitoe katika mali zangu. Hakuna nafasi kama hiyo. Kwa hiyo kuna kitu inaitwa sayyi'atun jaria, maovu pia yenye kuendelea. Kuna watu wanakufa wanaacha majumba yao yanabaa. Kuna watu wanakufa wanaacha majumba yao yanaziniwa ndani yake. Hawajachukua hatua hata siku moja ya kwamba sitaki mtu aingie katika nyumba yangu bila mke wa halali. Hadhibiti hayo. Kuna watu wana majumba ya namna hiyo mpaka yanakosa watu. Nishafika katika nyumba moja nikakuta ina ghorofa 4, wanaoingia labda watu 5 kwa mwezi, lakini mwenyewe ameridhika. Katika mji fulani, wakiniona wakaambia wewe ukija kaa hata mwezi. Wanaomba namna hiyo kwa sababu wamedhibiti kwamba anayeingia hapa labda aonyeshe shahada ya ndoa kwamba huyu ni mke wangu wa halali au uthibitisho mwingine. Lakini wengine wanakusanya mali tu, bora wamekuja basi ufanyeni mnavyofanya, sijui yenu wenyewe. Yani anaona kwamba wakifanya yeye hana madhambi. Sasa ukaacha kitu kama hicho duniani, wewe umelala kule kaburini kwenye mchanga, bado madhambi yanakuja tu, yanakuja tu, sayyiatun jaria, madhambi yanakuja tu, yanakuja tu. Tutahadhari na vitu kama hivyo ndugu zanguni. Lakini ikiwa umekufa umeacha vitu kama hivyo, na umeacha sadakatun jaria, ima sadaka yenye kuendelea au mtoto mwenye Au umeacha ilmu nzuri yenye kuwanufaisha watu, au umeacha mtoto mwema mwenye kumwombea mzazi wake, anayejua namna ya kumwombea mzazi wake dua, sio kumbukumbu, sio kumbukumbu, kumwombea mzazi wake, rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, kwa lugha yoyote, au akatoa chochote kwa ajili ya wazazi wake, wakfu na nini, kwamba huu mswala huu ninauweka hapa msikitini, watu wakiswali thawabu za baba yangu, Allah anapokea hiyo. Hiyo ndio maana ya sadakatun jaria, na ndio vitu ambavyo vinaweza kumsaidia mtu. Tujitahidi ndugu zanguni, tujiepushe na dhambi ya shirki na tujitahidi kuacha vitu ambavyo vinaweza kutusaidia baada ya kufa kwetu. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ahibati fillahi, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi ta'ala faqad fazal muttaqun. Ndugu zanguni, katika hali ya kuendelea kukumbushana na kutahadharishana kutokana na jambo la shirki, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ayu dhambi a'zam, ni ipi dhambi iliyokuwa kubwa? Akasema, antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ni kumwekea Allah mshirika na hali ya kuwa yeye ndiye akakuumba. Yaani mshirika wa vipi? Ukaitakidi katika moyo wako kwamba fulani ana uwezo wa kitu fulani, na kitu hicho ni Allah peke yake ndiye mwenye kuhusika nacho, ndio ni hususiyati lahi, ni vyenye kumhusu Allah, uwezo huo ni wenye kumhusu Allah peke yake. Wewe ukaitakidi kwamba na fulani ana uwezo huo. Kwa mfano, Allah huwa alamu alghaib, huwa ni alimul ghaibi wa shahada. Allah ndiye mjuzi wa yaliyofichikana na yaliyo wazi, ndiye anayajua. Lakini ukaitakidi kwamba kuna fulani anajua, huyo fulani huyo si mtu wao na huyo, yani ukaitakidi hivyo kwamba fulani naye pia anaona ya ghaibu, hapo umechukua haki ya Allah umempa huyo. Au ukaitakidi kwamba fulani pia anamiliki riziki. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ni mwenye kumiliki riziki na ndiye Ar-Razzaq dhul quwwati matin, ndiye mwenye kuruzuku waja wake, tena mwenye nguvu mno katika jambo hilo. Kaitakidi pia kwamba fulani naye ana uwezo huo. Allahu huwa yuhyi au muhyi wa mumit, Allah ndiye mwenye kumiliki uhai na umauti. Naona eh? Ndiye mwenye kutoa maamuzi ya mwisho kwamba fulani afe. Unaona eh? Kwa kadari yake aliyoipanga tangu mwanzo. Wewe hayo ukampa fulani, kaitakidi kwamba fulani naye ana uwezo huo, hata kama atakuja kukate shingo, ukatwe shingo na fulani, huyu ataadhibiwa tu kwa nia yake ya kufanya kile kitendo kama anavyofanya Allah, na sheria imemwekea naye auawe. Kwa nini mpaka anafikia hatua anachukua hatua ya kwamba namuua fulani, kwamba ameitakidi kwamba yeye ni muuaji, ana uwezo kama Allah, kwa hiyo na yeye uawe. Huyo ni amri ya Allah kwamba uawe naye. Mwenye kuitakidi kwamba anaweza kuua auawe, auawe. Hafu mimi namgoja huku, anapewa adhabu ya kuuawa kutokana na ile itikadi yake ya kuamini kwamba ana uwezo wa kuua mpaka anatekeleza kitendo kile. Lakini mumitu huwa Allah, mwenye kufisha ni Allah. Kwa hiyo usije ukawa unampa mtu unyenyekevu wa kwamba ni muuaji, ule unyenyekevu ambao umestahiki kumpa yule Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni muhyi mamumitu na mfano wake. Ukifanya hivyo unaitwa umemshirikisha Allah. Kumshirikisha Allah sio kwenda kwenye ramli tu kama watu wengine wanavyoamini, waseme mtu ni mshirikina uja, au pengine mtu anahirizi anapenda sana kwenda kwa waganga, yule mtu mshirikina sana yule. Si hivyo tu, Na wakati mwingine inaweza kuwa mtu kavaa hirizi, hukumu yake ni shirki ndogo. Inaweza kuwa hirizi ni shiriki ndogo, itategemea na itikadi yake katika moyo. Lakini kuna shirki kubwa ambayo wewe waiona ni nyepesi nyepesi. Kwa mfano, kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, dakhala an-naru lidhubaba wa dakhala aljanna lidhubaba, kwamba mtu aliingia motoni kwa ajili ya inzi na mwingine kaingia peponi kwa ajili ya inzi pia. Wakasema, kaifa hadha ya Rasulullah, kivipi? Asema mtu mmoja, walikuwa wakisafiri watu wawili. Wa kwanza kufika akakuta watu wana sanamu lao, hapiti mwenye kupita katika njia hilo, ila wanamwambia toa sadaka kwa sanamu letu, jikurubishe, yani toa kitu cha kukurubisha kwa sanamu letu, kwa maana kichinjie, lichinjie. Yule mtu akasema mimi sina cha kuchinja bwana, ni msafiri. Asema basi kusudia hata inzi tu, kwamba nimelichinjia inzi ili usipite hivyo hivyo. Asema haya, nimechinja inzi kwa ajili ya hiyo sanamu. Akahukumiwa kuingia motoni kwa sababu kamshirikisha Allah. Inzi waona kiumbe kidogo, inzi ukimsoma maprofesa wanamaliza vipara, nywele zinatoka kwa ajili ya kumsoma inzi. Hawafikii hata sehemu ndogo ya kueleza habari ya inzi kama alivyoumba Allah. Maprofesa wamemaliza nywele kwa ajili ya mbu. Subhanallah, kuna habari ya mbu ukisoma jinsi ilivyotolewa utashangaa, kumbe Allah amepigia mfano wa mbu. Kumbe huyu mdudu ana mambo mazito sana, mazito mno, mbu tu. Sasa yeye akaona inzi kitu kidogo, acha tu, inzi tu, haya mmetoa sadaka ya inzi kwa hilo sanamu lenu, kahukumiwa kuingia motoni. Mwingine akaambiwa, ehe, na wewe jikurubishe bwana kwa hii Mungu wetu, sanamu letu hili. Asema mimi sijikurubishi isipokuwa kwa Allah, siwezi kufanya kitendo hicho isipokuwa kwa Allah peke yake. Kaambia hata kwa inzi tu jikurubisha, japo kwa inzi tu. Asema hata kwa inzi sijikurubishi. Wakamuua, akahukumiwa kwenda peponi. Sasa waweza chukulia jambo ni dogo, ukaona hili ni jambo dogo mno, hata hili bwana, kwani huyo Allah hana huruma? Ikishaitwa ni shirki, hata kama utendaji utekelezaji wake umeona ni mdogo, lakini madhambi makubwa mno ambayo yanaweza kukuingiza motoni. Shirki ni sababu ya kuingia motoni. Shirki namba moja, yaani shirki ni namba moja ya vitu vyenye kuingiza mtu motoni, nyingine zinafuata. Kwa hiyo tutahadhari sana na vitu kama hivyo, ndugu zanguni, tusividharau. Shirki imejificha. Kuna hadithi Mtume anasema shirki imejificha katika umma wangu kuliko mdudu chungu mweusi sana juu ya jiwe jeusi sana juu ya giza kali sana la usiku. Viza vitatu ndio shirki ilivyojificha. Yaweza jificha mpaka usimjue mtu kwamba ni mshirikina, yaweza jificha mpaka usijue kwamba hii ni shirki. Ndio maana nilisoma dua pale ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na shirki, kutokana na jinsi ambavyo imeenea shirki, yaani mahali ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anashirikishwa, ananyang'anywa haki yake, hata kama sehemu unaoidharau, lakini epukana napo. Kuna alistighatha, kuna arrajaa, kuna tawakkul, unaona eh? Kuna alkhaufu. Hiyo istighatha ndio imeenea, ndio tunaifanya kila siku. Yaani tumekuwa kama watu tu wale wa kawaida wa Kristo, kwa sababu wa Kristo istighatha kwao kwa Yesu ni jambo la kawaida. Akipata tatizo lake anamuita Yesu, ndiye imani yake kwamba ni Yesu peke yake ndiye anaweza kuniokoa. Hakuna kabisa, yani mpaka mtu anasema hakuna kabisa kabisa katika dunia hii njia yoyote ambayo mtu anaweza kufika kwa Mungu mpaka aokolewe na Yesu. Hakuna mwenye kuweza kukunusuru katika maisha yako isipokuwa Yesu. Yesu yuko ndani yangu, isipokuwa damu ya Yesu. Hivi ndio imani yao, wala hatuwasemi vibaya, ndivyo walivyo, twasema ule uhalisia wa walivyo. Lakini hii kisheria ni shirki ya hali ya juu mno.
Ya hali ya juu mno, kiasi kwamba akipata dhara anamuita, akipata shida anamuita, akiwa anahitaji anamuita, yaani anamuita Yesu tu, yeye ndiye anavyojua, na wala sio imani yenyewe ya dini ya Kinaswara, sio, haiko hivyo, ni mambo mayabuni wenyewe. Hakuna katika hicho kitabu, hata kama kimetiwa mikono cha Injili, hakuna mafundisho kama hayo, hakuna. Ile habari ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu katika Injili hakuna, hakuna kwamba Yesu ni Mungu, hakuna. Ni maneno tu ya waandishi wameweka, na hao kina Paulo wameweka mle, ndio watu wameshika kwamba ni dini, lakini uhalisia wa dini, Yesu ni mtume wa Allah, Nabii Isa ni mtume wa Allah. Yeye mwenyewe hana uwezo wa kufanya chochote mpaka asaidiwe na Allah. Lakini wengine wanaitakidi kwamba hata siku ya Kiyama ndiye inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yaani ndiye mwenye kutawala kila kitu siku ya mwisho. Au nyinyi hamuwasikii? Wenye wanaitakidi kwamba ndiye mwenye kauli ya mwisho siku ya mwisho, asiyemwamini kwamba hataenda mbinguni, kwa maana peponi, ataenda jehannam. Ndivyo itikadi yao ilivyo. Sasa Waislamu nao wamekuwa katika hali hizo za kumshirikisha Allah kwa kupitia njia hizo hizo. Kwani mara ngapi watu ambao tunawaona wanashika matasbihi na msabihi Allah, halafu akipata dhara asema mtume simama, au Muhammad, wanamuita mtume. Wangapi? Wengi wanamuita mtume. Sasa wewe unapomuita mtume aje kukunusuru katika dhara ulilopata, una tofauti gani na yule anayemuita Yesu? Kuna tofauti gani hapo? Wenyewe mnasema ngoma draw, ndio hivyo hivyo, hakuna tofauti. Sasa shirki watu wanaoifanya imejificha, lakini yeye mwenyewe hapa anaona ni ucha Mungu, tena anaona ni kumpenda mtume, kumtukuza mtume. Jamani, mtume ana daraja kubwa. Siku moja tutakuja kuzungumza daraja za mtume na nafasi yake na cheo chake mbele ya Allah. Hatumalizi hata kwa hutuba ngapi, hatumalizi, lakini haifikii hivyo, haifikii hivyo kwamba umuombe aje akunusuru, pamoja na utukufu na cheo Allah alichompa, lakini hajapewa cheo cha kuja kukunusuru akiwa amekufa huko, kwamba umuite akunusuru kama wanavyomuita Yesu. Hakuna. Hiyo ni shirki ya hali ya juu. Halafu arrajau, matarajio yako ukajenga wewe ukayatundika kwa wanadamu. Wanadamu ni njia tu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazitumia kupitisha mahitaji yako. Sio wewe utundike matarajio yako kwa mwanadamu, bwana mimi bila yule bila. Yaani wewe umeahidiana na mtu unaondoka kabisa kwa Allah, unalala kwa yule mtu tu, kila unakumbuka kwa yule mtu tu. Yaani wataraji kwamba mimi leo sifanikiwi bwana, mipango yangu bwana yote iliyopanga na yule bwana yule bwana akiniangusha mimi ndio nimeanguka kabisa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Taraji kwa Allah kwamba huyu Allah ndiye mwenye kumiliki kila kitu na ndiye anayenipa, ila ananipa kupitia njia kadhaa na kadhaa na kadhaa. Sio ulale kwenye zile njia. Ukilala kwenye zile njia tayari ukishakuwa wewe arrajau lighairi llahi, umemtaraji asiyekuwa Allah. Haiwi hivyo. Matarajio yako jenga kwa Allah kila wakati, wewe Allah, Allah nipe, nipe kitu fulani, atakupa, lakini kwa kupitia mpango fulani wewe na fulani. Sasa akishakuwa tu ni mpango wewe na fulani ndiye mtoaji? La, abadan, si hivyo, na mambo mengine kama hayo, ndugu zangu. Kwa hiyo hizo ni miongoni mtuma mashirki, lakini ya mwisho ambayo napenda kuitahadharisha mno, ambayo sasa imekuwa ni kwa ajili, yani shirki kubwa, miongoni mwa shirki kubwa ni adhabu lighairi llahi, kuchinja kwa asiyekuwa Allah, kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah, kuchinja kwa jina lisilokuwa la Allah. Kuna watu wanachinja umu, unaweza kukuta mtu anakuja anachinja, au kila siku mtu anachinja, pengine kwa kisingizio cha vitu fulani, lakini kuna jambo ameficha ndani. Sisi twamchukulia dhana nzuri, lakini ikiwa matendo yake tunajua ni mazuri, lakini ikiwa matendo yake ni mabaya, hatuwezi kumbadilishia dhana. Twadhani kabisa kwamba huyo ni, kwa mfano sasa mtu anapiga ramli, wewe unamkuta anachinja, usema anamdhania vizuri, halafu ule. Hakuna vitu kama hivyo, hapana. Twamuona mtu anakirimu watu, Ana uwezo, anakirimu watu. Kwa mfano, Idi imefika, ametoa ng'ombe, katoa mbuzi, kakirimu watu, na matendo yake mwenyewe ni mazuri. Sasa kama ana nia yake nyingine iliyojificha ni yeye na Mola wake, lakini tutamchukulia mtu kwa dhana nzuri. Lakini kuna watu ambao inajulikana kabisa kabisa kwamba huyu anachinja kutokana na kutimiza matakwa ya mambo yake fulani. Kwa nini tumchukulie hivyo? Twamuona na matendo yake anayofanya, anachinja, anachinja, anachinja. Adhabu lighairi llahi shirku al-akbaru yukhriju anil milla, kuchinja kwa asiyekuwa Allah ni shirki kubwa, inamtoa mtu katika Uislamu. Waislamu tutahadharini kutokana na shirki, maana mtu akifanayo hakuna kusamehewa, hata kama ameacha sadaka tu njari na ameacha mali nyingi duniani inatumika katika jambo la Allah. Ndio katika hadithi kwamba lao mtu angekufa amejaza dunia wema, lakini akufa na dhambi moja ya shirki, basi matendo yale hayawezi kumsaidia. Na kama amekufa amejaza dunia maovu, lakini hamna shirki, basi uko chini ya maamuzi ya Allah. Uwezekano wa kusamehewa upo na kuadhibiwa pengine kwa muda upo, lakini hadumu katika moto wa Jahannam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Faqimis salah.
Allah.